Samu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nimemwita Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa, atafuatana na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika taarifa ya kamati hizi tatu, PAC, LAC na PIC. Napenda pia niungane na wabunge wenzangu kupongeza kamati hizi tatu kwa taarifa nzuri ambazo wameziwasilisha. Summary nzuri, hata kama una usingizi unasoma unaelewa. Kwa hiyo niwapongeze sana wanakamati kwa kazi kubwa mlioifanya kwa niaba ya sisi wabunge wenzenu. Sasa kwenda haraka, mimi niliomba tu kwanza nijaribu kuongea na wabunge wenzetu ambao wameaminiwa wakaenda serikalini. Maana nimeona jana hapa mtifuano ulikuwa mkubwa sana. Mimi napenda tu niwaambie waheshimiwa mawaziri, sisi ni wenzenu. Kuna wengine walikuwa huku, sasa hivi wamerudi, tuko nao huku. Labda wengine watatoka wataenda huko. Tunawapenda zaidi kuliko hao the so called wataalamu wanaojaribu kuambia. Sometimes tunasema jambo hapa, unasema wataalamu waliniambia hivi. Na sisi kabla ya kuja humu bungeni tulikuwa wataalamu. Kwa hiyo simaanishi kwamba tulivyoingia bungeni humu akili zetu tulizokuwepo nazo nje huko zimeisha, sasa hivi tumebaki dali kama hatujui chochote. Kuna doctors wengi sana humu, kuna maprofesa wengi sana humu, kuna maengineer, kuna madaktari. Kwa hiyo tunaposhauri, tunaombeni mtupe nafasi ya kutusikiliza na ushauri wetu muupokee, kwa sababu ushauri huu ni wa kusaidia nchi. Tuko huko tunapambana na mambo haya yanapotokea, sisi ndo tunarudi majimboni kwenda kudefend serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi bila kujali yaliyofanyika huku, tunaenda kuambia wananchi nini kimefanyika. Na ndio maana halisi ya taarifa hii. Taarifa hii haiji kusifia. Ukiangalia ukurasa wa 3 wa taarifa hii inasema kushughulikia maeneo yenye matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo ndugu zetu tunaoyasema haya ni matumizi mabaya ya fedha, miasikia hata kama yanaumiza, ndio haya, ndio kazi ya taarifa hii. Sasa mimi baada ya kuyasema haya mwenyekiti, mwaka jana wakati nachangia taarifa hii, TANROADS walikuwa wamesababisha hasara ya riba bilioni 68, na tukasema hapa mwaka huu bilioni 36, in 2 years bilioni 104, zaidi ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Hizo ni riba tu zinaondoka. Hatuwezi kwenda namna hii mwenyekiti. Ifikie hatua pale tunaposhauri msikie na mkafanyie kazi. Na wakati wa bajeti nilishauri hapa mwaka huu, nikasema haiwezekani mtu anatangaza bajeti na tenda anaanza kutangaza, Wizara ya Fedha haijatoa kibali. Maana wewe unamaliza kutangaza kwenye wizara ya kisekta, umeshatangaza watu wamefanya kazi, unanyanyuka na certificate kwa Mwigulu. Mwigulu unafika pale anakuambia nimelipia SGR sina hela, zinaanza kukaunti huku. Ni yetu tunayoiona ni upande wa TANROADS tu. Wapo watu wanafanya miradi ya maji hapa mwenyekiti, hawajalipwa zaidi ya miezi 12. Jana waziri wa ujenzi ameongelea kandarasi kulipwa bilioni 70 70. Anaongea wanaofanya kazi TANROADS. Na wakandarasi wengi wa Kitanzania maskini hawa wako kwenye miradi ya maji na kwenye miradi mingine. Kwa pesa wanazodai ni nyingi sana. Tujaribu kusaidia Watanzania, lakini hali kadhalika tuokoe hizi pesa, kwa sababu uhakika nilionao mwenyekiti, kwenye hizi bilioni 68 na bilioni 38 hakuna mkandarasi wa Kitanzania hata mmoja anayelipwa riba. Hata mimi ni mkandarasi, sijawahi kulipwa riba na hela zangu huko. Hizi pesa zinaenda kwa wakandarasi wa kigeni. Sasa Watanzania ambao mnaona ni wengi wanafanya kazi hizi, wako wanaumizwa, lakini wageni tena wakija wanachukua hizi pesa wanaondoka nazo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili tuliangalie sana tuweze kuwasaidia hawa watu. Lakini cha pili ambacho nataka kuongelea, nilikuwa napitia ripoti hii kidogo mwenyekiti, ukurasa wa 21, kuna hawa watu wanaitwa TANOIL. Yaani mtu anaamua tu kutoa discount, anaamua kuweka bei tofauti na EWURA. Hawana uchungu na hivi vitu. Anajua hata tukipiga kelele humu sasa hivi wanatuangalia. Hii si 21 hii mwenyekiti, 21 22. Bajeti tuliopitisha mwezi wa 6. Leo si ni mwezi wa 11 huu. Miezi minne imeshapita. Ah, jamaa wanatuangalia tu hata huko nje. Wanajua watapiga kelele baada ya hapa ngome imefungwa inaendelea. CAG akija kukagua miaka mitatu minne ijayo ndio tuelekea kwenye uchaguzi, wanatuangalia tu. Sasa mimi nilikuwa naomba bunge hili tutoke na maazimio yenye maana zaidi.
Maazimio ya kusaidia nchi hii. Kazi ya CAG ni kudhibiti na kukagua, lakini kanafasi ka udhibiti anakuwepo nako. Kama huwezi kufanya real time auditing, leo tunajadili kitu kilichotokea 21 22. Hao watu walishajenga majumba, walishahamisha hizo hela ziko huko nje, wengine walishaondoka, unawatoa wapi? Mwingine kahamishwa wizara kaenda huko, unatoa wapi? Sasa nilikuwa naomba mwenyekiti, kwa sababu ripoti hii kwa sehemu kubwa inachokisema ni kwenye mashirika ya umma, mimi nitakuja na proposal hapa kama utaipokea, kwa sababu nimeona hata huyu watano ile alikuwa anakiri kabisa, ni kweli EWURA hawakuturuhusu, ni kweli hatukufanya hivi. Kwa unaona ni mtu yuko comfortable, yani anafanya anavyotaka kama vile ni shirika lake nyumbani. Hata nyumbani huko saa nyingine unakuwa na bodi kama una shirika lako iweze kusaidia kuendesha, lakini hapa hamna kinachofanyika. Pendekezo jingine, nimepitia ripoti ya SGR ukurasa wa 46. Mwaka jana wakati wa bajeti nilionya hapa, maana waziri wa fedha alitamka kiasi ambacho kinaenda kutumika kwenye Route 6 kutokea Tabora kwenda Kigoma. Waziri wa fedha akatamka 2.1 billion dola. Nikasema 2.1 billion dola ukiconvert kwenye rate ya wakati ule ilikuwa inakuja kama 4.8 trillion. Nikamwambia lakini ukiingia kwenye TANEPS, huyu mtu ambaye anapewa kwa single source alikuwa amewasilisha pendekezo la 6.6 trillion. Nikasema ni zaidi ya trilioni 1.84 ongezeko linaloongezeka kutoka kwenye kile alichokisema waziri na kile ambacho kinafanyika kwenye TANEPS. Nikajibiwa hapa kwamba watakaa naye yule mtu apunguze zaidi ya asilimia 38 na bado abaki na faida. Mkataba ulisainiwa kwa ile ile 6.6 trillion. Sasa tunapokuwa tunashauri tusikilizwe, tunapata muda wa kusoma na sisi tunauelewa, hilo ndo tunaoliomba. Nimeona hapa mabadiliko, mtu anakuambia ana justification ya kwamba ile 1.3 million dollar inaongezeka kwa kila kilomita ni kwa sababu kumekuwa na fluctuation ya bei na vitu vingine, miaka imeongezeka. Ndugu zangu, tuko hapa, TANROADS wako hapa, waziri wa ujenzi yuko hapa, mimi ni engineer naelewa. Barabara kilomita 1 double surface inajengwa kati ya bilioni 1.5 mpaka bilioni 1.8. Hizo mbona kwenye barabara haziongezeke kama bilioni 3, huku kwenye reli peke yake ndo zinaongezeka? Kwani reli hazijengwi na madaraja? Lami haibadiliki bei? Sasa vitu hivi mkija kufanya hapa, mwaona sisi wenyewe tuna akili tunasoma, msitufanye hivi. Kingine ambacho ninacho mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri sasa kwa kumalizia ili muda usiishe. Tangu mimi niko huko nje, kila ripoti ya CAG inavyosoma hapa, wizi wizi, mawaziri hawa watafukuzwa mpaka lini? Kuna mawaziri wengine hata hawakuwepo wakati ule, walikuwa huku nyuma, wameshaenda huko mbele, mambo haya yanaendelea. Hawa watumishi wa umma wamekuwa comfort zone ambao wanahangaika nayo, hamtakuja mkaa mwagusa hata siku moja, kwa sababu yeye ana uhakika waziri ataondoka, yeye atakuwepo pale. Kama katibu mkuu atahamishwa, yeye atakuwepo pale. Sisi tunakuja kwa kuchaguliwa. Ni kwa nini wabunge mnakuwa committed kufanya kazi zenu? Leo wananchi wanatumonitor huko nyuma, ni kwa sababu tuna time frame ya 5 years. In 5 years umechemsha, wananchi wanakusubiri huko nje wakakupa adhabu yako. Ni kwa nini watumishi wa umma wa nchi hii tumewaacha wakarelax kiasi kwamba wao ndio wamiliki wa hii nchi? Tunaenda kwamba kura kwa wananchi, tunaahidi kufanya, tunakuja hapa watumishi wanatuangusha. Ni kwa nini iwe hivyo? Chama cha Mapinduzi kinasema, viongozi wanasema tutarudi huko nje tukahukumiwa, lakini kuna watu wamekaa ofisini, wako nyuma, hawajawahi kuonekana. Wao ndio wanaotufanya tukaenda vibaya kwenye hii nchi. Mwenyekiti, ni lazima ifikie hatua watumishi wote wa umma ngazi ya kuanzia wakurugenzi wapewe mikataba ya miaka mitano mitano, isizidi hapo, na kazi zitangazwe, watu waombe. Sijawahi kusikia kampuni ya mtu binafsi hata siku moja kila siku inapata hasara akawacha watu waendelee kuwepo. Wakina Bakhresa wanakuwa leo, kwa nini wanakuwa? Umepewa job description, umepewa mkataba, umefeli, wanakuondoa, wanaleta mtu mwingine. Tunaona leo kina Rostam wanakuwa mpaka wanafungua viwanda huku nje. Hawajakuwa kwa sababu wanabeba watu. There is no permanent employment. Ukategemea kuwa na job description proper, yaonekane kazi zile zionekane, uambiwe kabisa ukikosea hapa miaka 5 unaondoka.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji na alichokizungumza nakubaliana naye.
Na kimsingi mwizi ni mwizi tu, ameiba na suti, ameiba na system, ameiba na begi, kaiba na jinzi, mwizi ni mwizi. Na tunajua ya kwamba mwizi anatakiwa afanye nini. Mimi nifikiri tuwe realistic kidogo. Tumekuwa tunazungumza sana kuhusu ripoti za CAG na anachokizungumza pia ni ushauri mzuri. Lakini kwenda kwenye kusema tunyongo na vitu vingine, nafikiri tuwe realistic. Kwanza hawa ambao wanatajwa, wametajwa, wanajulikana, ripoti zimeandikwa, tuwaone angalau kuna kesi zinaendelea mahakamani, mchakato sasa tunawaweza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kweli inaumiza sana.
Umeisha basi malizia tu muda wako.
Taarifa.
Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa.
Taarifa unaipokea?
Kwa kumalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia niombe kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nishauri tufanye kama bunge na tutoke na azimio
Taarifa.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
hili.
Mwenyekiti, nilisimama tu, niliona alignment ya anachokisema Chiwelesa na kile anachosema wabunge wengine juu ya hatua zinazochukuliwa au zinazopaswa kuchukuliwa, lakini pia ameongea mheshimiwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa vile hatupendi kuingilia michango ya waheshimiwa wabunge, nataka niwahakikishie kwamba tunavyo vyombo very competent katika nchi vinachukua hatua, na sisi sote tunaona taarifa na ripoti za vyombo hivi huwa zinaletwa humu bungeni. Waheshimiwa wabunge, zile ripoti za vyombo zinazofanya kazi zake, hasa kwa mfano TAKUKURU mathalan, tuwe tunazisoma, tuwe tunazipitia, tungeweza kujua angalau kwa hatua gani tumepiga hatua katika kushughulikia changamoto mbalimbali za uadilifu, lakini za uaminifu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itafika wakati wa sisi mawaziri tutarespond. Tunaogopa sana kuwaingilia waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunapoongea, ongeeni kwa kiasi, kwa sababu tusibomoe sana. Sio kwamba hatuna nchi, sio kwamba hatuna system. Kazi zinafanyika na tutatoa ripoti hapa kesho kama zamu yetu itafika. Sisi mawaziri tutasema kazi gani zimefanyika.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mlugwa, hakuna taarifa juu ya taarifa. Mheshimiwa Chiwelesa, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea. Cha kwanza labda nimwambie tu Mheshimiwa Waziri, nina 5 na 10 minutes tu ya kuongea hapa. Huko nikianza kuchambua tu huko na uwezo wa kuongea dakika ngapi na nikatoa maelezo yangu ambayo ninaona ni mawazo yangu. Cha kwanza, bunge linapomaliza hapa likielekeza serikali, serikali si kusema ichukue hatua. Mkishachukua hatua TAKUKURU umepeleka mtu mahakamani. Maana yake bunge na serikali mnakaa pembeni, yule mtu kapelekwa mahakamani, muhimili mwingine hamtaingilia kule. Wale watu ndio maana tukishawatoa hapa tuwagusi kule, wanaenda kwenye haki, wanapambana wanasheria, wakishinda kesi wanakuwa huru. Ndio maana nasema we give them 3 years contract, 5 years contract. Akichemka terms zake ziko pale, mnapambana naye huko, ameshatoka kwenye mfumo wa ajira, ili Watanzania wengine waliosubiria huko nje wasio na kazi waje hapa. Kuna watu wana uwezo wako huko nje, mtu anashikilia nafasi mpaka anastaafu miaka 60. Wewe leo unateua bodi. Nimalizie mwenyekiti. Unataka tufanye biashara, sawa? Unateua bodi, mtu kastaafu. Unaenda ukamwambia aongoze bodi. Mwenye katibu wa bodi ndio mkurugenzi pale. Kuna nini hapo?
Asante Mheshimiwa Ezra, mchango wako muda wako.
Nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana. Nilimtaja Isa Jumanne Mtemvu, atafuatana na Mheshimiwa Zuberi M Kuchauka, Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro Jandayi.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio.